Sahil.
Belinda.
Usione kama ninavyokukwepa nakaa mbali na wewe ukahisi labda sikupendi. Mimi nakupenda sana, tena nakupenda mno, lakini kuna namna mazingira ya hapa chuo, na kama unavyojua mapenzi yetu yanapitia changamoto nyingi sana, vikwazo ni vingi mno, hususan kwa upande wa lecturer. Imekuwa ni ngumu sana mimi kuamini katika hayo mahusiano, lakini ukweli ni kwamba nakupenda sana, na kutokana na hayo yote ambayo tunapitia, mimi kuna wazo nimelipata. Mimi nataka tumwaminishe lecturer kwamba mimi na wewe tuko pamoja tena. Yaani the way hata tukiwa hapa chuo, kila mtu afanye mambo yake, ule ukaribu tuondoe. Hii itasaidia sana lecturer kuamini kwamba mimi na wewe tuko pamoja, na atajiona ameshinda, kumbe mimi na wewe tunajua nini tunakifanya.
Mimi nitawezaje Chris? Unafahamu kabisa siwezi kukaa mbali na wewe hata ndani ya dakika 10 tu. Especially ndani ya chuo hichi hichi eti nikuone mimi nishindwe kukaa na wewe. Mimi hizo, yani itakuwa ni adhabu kubwa mno kwangu. Basi atatafuta mpango mwingine.
Hii ni kwa ajili ya mapenzi yetu mama yangu. Hii ni kwa ajili ya kutengeneza chachu ya mapenzi yetu, mimi sinitie matatizo aina yoyote. No Keke, hii ni kwa ajili ya mapenzi yetu wenyewe. Unajua wazi lecturer anavyoniandama. Lecturer ananiandama sana. Kwa hiyo mimi naona hii itakuwa vizuri kwangu mimi na kwako wewe pia. Naomba nisaidie nitimize ndoto zangu. Tuta pretend tu tukiwa pale chuo, kila mtu afanye mambo yake. Yaani tumwaminishe kila mtu kwamba mimi na wewe tuko pamoja. Yaani tumwaminishe kila anayetutazama kwamba mimi na wewe tunachukiana. Hiyo itasaidia sana Keke. Na kuomba mama yangu, please. Please mama yangu nisaidie kwenye hilo.
Yeah, of course. Bila shaka mpango ni mzuri sana. Binafsi yangu mimi nimeelewa.
Tuvumiliane, kila mmoja atimize ndoto. Sisi tunaenda.
Nimekubali tu kwa sababu ya kuilinda furaha na amani yako. Sitamani kukuona tena ukiwa mtu wa kulia, mtu wa kuumia, kwa sababu pia hiyo inaniathiri hadi mimi moja kwa moja. Na siwezi kuonyesha ubinafsi, kwa sababu nikikukatalia nitakuwa mimi binafsi. Lakini sasa sio ndo nianze kukuona uko busy na vidada vidada vingine.
Keke, acha wivu bwana. Haiwezekani.
Haya, bye.
Haya, baadaye.
Hatari sana.
Safari yako ilikuwaje?
Oh, ilikuwa nzuri na tulikutana na vitu vingi sana. Pia tulifanya vitu vingi sana nikiwa na babu. Yaani kuna baadhi ya vitu vingine wala sivikumbuki kwa kweli. Kuna wakati nilikuwa nimelala tu usingizi ambao siutambui. Kuna wakati mwingine tulipita kwenye mito. Yaani vitu tofauti tofauti. Ni kama vile nilikuwa nimeenda kutalii.
Peleke na sisi basi.
Ah, wewe mpawezi huko wewe. Kuna miti ambayo mingine nimeiona huko hapa Dar es Salaam sijawahi kuiona. Kuna baadhi ya milima mikubwa nimeiona, kuna misitu minene. I say, ya, ni safari nzuri kwa sababu nimeona vitu ambavyo sikuwahi kuvitarajia, lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu tumeweza kufanikiwa. Nikaweza kuwa salama pale. Babu akaniambia tu basi unaweza kuendelea na kwenda chuo. Kuna vitu vichache vya kuzingatia. Ni hivyo, lakini ni swala la kumshukuru Mungu kwa kweli. Safari haikuwa rahisi, ila na enjoy kwa sababu nimekuwa kama vile ni mtalii, nimeenda kutalii sehemu ambayo nilikuwa sijawahi kufika.
Walienda mbali. Yaani lazima chuo kizima wajue kwanza. Ngoja tukawatangazie.
Wewe mke wewe. Njoo. Unajua swala la kwenda kuwatangazia wanafunzi kuwa Sahil amepona sio jambo zuri, kwa sababu sio kila mtu anapenda. Kwa hiyo unaenda kutengeneza maadui wapya.
Ya, na msifanye hivyo, msifanye hivyo. Na pia halitakiwi liwe kama ni gumzo sasa kwamba hapa chuo Sahil amepona, Sahil amepona. No. Swala la kupona ni jambo la kawaida tu. Na kwenye historia inaonyesha wala mimi sikuzaliwa vile. Ni matatizo ambayo tu kama mwanadamu anaweza akayapitia, na baadaye pia Mungu huyo ambaye amemsababishia au amemletea huo mtihani wa matatizo akaliondoa hilo tatizo ndani yake. Sawa eh?
Ah, sawa. Sawa.
Nishakwambia tukiwa hapa chuo, kuwa mbali na mimi na mimi niwe mbali na wewe. Hii ni kwa ajili ya kulinda usalama wangu. Kwani lazima kila mtu ajue kwamba mimi na wewe tuna mahusiano? Kwani mimi sijui kama unakupenda? Mimi nakupenda sana, wewe swala unalijua. Lakini mapenzi yetu tunaweza tukaonyesha hata nje ya chuo. Keke, kwa kweli nikwambie, kwa ajili ya usalama wangu, naomba nilinde kwenye hili. Keke. Yaani naweza kusema sometimes unaweza kuwa wewe ni binafsi Keke. Kwa sababu gani? Mimi nishakwambia, mimi nakupenda. Kila siku nakwambia na kila siku narudia mimi nakupenda. Lakini naomba ulinde na mimi pia masomo yangu yaweze kuwa vizuri. Unakumbuka nilifeli mtihani. Nimekuja kurudia mtihani wangu. Naomba, sihitaji lolote liendelee kwenye hili Keke. Naomba nilinde mimi na mimi nikulinde wewe. Macho ya lecturer, tusifaidishe watu ambao wanatuangalia kila siku, kila siku mizozano, kila siku ugomvi. Hii inaniathiri mimi Keke. Nakupenda sana. Naomba unielewe kwenye hili. Sihitaji hata siku moja kukupoteza kwa sababu ya hivi vitu ambavyo vinaendelea hapa chuo. Nakuomba Keke, nakuomba.
Mtu akikwambia hakupendi hakuhitaji unamuelewa nini? Yaani unaelewa kitu gani hapo? Lecturer ndo anaweza kuwa na mimi kwa sababu anaweza kunihudumia from A to Z. Wewe hata gari yangu ikiisha mafuta unaweza kuweka wewe? Unaweza kuweka? Sorry baby. Sorry. Pole. Sio kwamba huwa anavunja makubaliano kwa kupenda, ila tu ni msukumo tu upendo juu yako. Yaani kuna muda natamani nikae hata dakika 10 tu basi nizipate niwe na wewe.
Nakupenda sana Keke, na asante kwa kunielewa. Hii inamaanisha ni wazi uko tayari kulinda mapenzi yetu. Tuishi kwenye makubaliano yetu. Asitokee hata mmoja kuvunja ya makubaliano.
Ila I promise you, sitovunja tena makubaliano yetu.
Kwanza blaza, naomba tu safari huku ugailishe, urudi huku.
Kabisa.
Tumkuta pale Keke analia. Sijui ana mawazo, sijui anaumwa. Na kama anaumwa yule itakuwa mimba inamsumbua. Hem, kwanza rudi ukamwangalie.
Kweli kabisa.
Changamka changamka kidogo. Wai blaza mwai maana mwai.
Na siwezi kuficha kiukweli na choma, japo sina silaha. Ulisema unanipenda, leo natenda.
Nimefurahishwa sana sana na maamuzi yako, na hayo ndiyo maamuzi sahihi ya msichana mzuri, mrembo na mwenye elimu. Cha kwanza, anakuwa anazingatia vigezo, lakini anaipima quality yake na quality ya mtu ambaye anatamani kuwa naye kwenye maisha yake. Sasa huo ndio uchaguzi sahihi, na nikushauri tu, kama itatokea kuna namna yoyote, kuna mtu anakusumbua, mchape hata makofi. Na kama utaona labda kesi ngumu, niletee mimi, nitaivaa kwa ajili yako. Nitafanya kila kitu ambacho utatamani kukiona ni kizuri. Ni kwa sababu naamini kwa muda huu wewe unajitambua. Kwa kawaida kabisa sio rahisi kufanya maamuzi kama hayo, lakini kwa sababu sasa hivi naona sasa unakuja kuwa msichana ambaye unajielewa na kujitambua, naona hata maamuzi yako yananifurahisha kiukweli. Nikupongeze sana sana, na unakoelekea nafikiri unaweza ukaenda kunufaika zaidi na matunda ya hapa chuoni. Lakini si hivyo tu, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe na patia hata nafasi kidogo. Kwa hiyo mimi nikushauri tu, kama utanipatia nafasi angalau kidogo, mimi niko tayari kukubadilishia maisha yako, kama vile kununulia gari nyingine. Naona namna ambavyo inakusumbua, mara garage mara huku. Ile ni gari ambayo kwa muda huu unapaswa kubadilisha, ili watu waone kwamba mtu uliyekuwa naye sasa hivi ni mtu sahihi sana kwenye maisha yako na anaweza kukufanya wewe kuwa unique. Kwa hiyo niombe hiyo nafasi kama hautojali, mimi niko tayari kukupambania. Keke. Na sio kwa ubaya,
Leo ziko wapi? Ahadi zote tulizopangana, nikukumbushe basi, si ulisema si tutazikana, tutazikana.
mimi nikushauri tu, kwa huo uamuzi uliofanya ni uamuzi sahihi sana. Sasa naomba nikupatie nafasi uweze kunifikiria vizuri kwa ukubwa, na mimi unaweza kupata majibu sahihi na ya msingi kwenye maisha yako, then ifanye maamuzi. Chochote ambacho kitakuja kwenye akili yako basi kifanyie maamuzi. Mimi niko tayari kukusubiria kwa ajili yako. Bila shaka umeshaanza kunielewa sasa. Cha kwanza alichonifurahisha ni kile kibao pa, pa. Kuna namna moyo wangu umefanya pa. Sasa hivi naanza sasa kuona, naanza kukubaliwa. Hapa niandae maandalizi. Sasa huyu simpeleki guest, ni hotelini.
Halo Glory. Glory. Anajisikia vibaya sana, hali yangu nahisi ina change. Nipo huku kwenye hili jengo la sheria. Yeah. Tafadhali naomba uje sasa hivi.
Moja kati ya makosa ambayo hupaswi kufanya ni wewe kumchukia lecturer Jaydan. Mimi ni mtu sahihi sana kwenye maisha yako. Mimi ni zaidi ya mkombozi kwako. Yaani mimi nitarajia huu ni muda wako wa wewe kuenjoy, kufurahia huduma ambazo nitakupatia. Lakini si hivyo tu, mimi nitafanya kila kitu ili mradi nikuone ukiwa na furaha. Sasa sijui hiyo huzuni unaitolea wapi.
Mpaka sasa sijaona meseji yoyote ya benki inayoonyesha kama nimeshamalizia ada ama la. Sijaona.
Ni sawa, lakini haya ni masuala ya financial planning. Kwa hiyo acha kwanza nitengeneze michakato mizuri kwa ajili ya pesa, alafu then mimi nitakulipia, lakini bado muda upo wa kukulipia wewe. Sasa sidhani kama kuna haja wewe kutokuwa sawa katika hili. Unapaswa kuwa sawa na kurefresh. Lakini kitu kingine nakuomba tu, kama kuna siku nilishawahi kukumisi, basi leo nimekumisi sana. Lakini nikuombe tu siku ya leo, sidhani kama ingekuwa ni vizuri wewe tutoke tu dakika 2, nusu saa. Leo natamani iwe siku nzima uwe mimi na wewe, na kama inawezekana urudi nyumbani kwenu kesho asubuhi.
Kumbe lecturer wewe ni mshenzi hivyo eh? Yaani katika kitu najutia katika maisha yangu ni kufanya kitu ambacho sikuwahi kukifikiria kukifanya kabisa. Unatumia udhaifu wangu kama fursa ya wewe kupata unachokihitaji. Hivi ulishawahi kufikiria ni madhara gani ambayo mimi nayapata? Mimi sio changodoa. Mimi sijiuzi. Mimi sio malaya lecturer. Haina haja ya mimi kuja kuwa waziri mkuu wakati nyuma background yangu nishawahi kuuza utu wangu ili kupata nafasi. Niko tayari hata kutofanya mtihani na pia kuacha hata chuo, lakini wewe nikakufungulie kesi. Umetumia wangapi lecturer? Na umepata faida gani? Mimi nitatumika kama daraja ya wengine kufanikiwa. Umeharibu maisha ya wasichana wengi sana hapa chuo kwa sababu ya tamaa zako za kipumbavu. Nikuambie, sitakuacha salama. I swear to God, sitakuacha salama Jaydan. Siwezi kukubali, lazima nitapambania maisha ya kila msichana hapa chuo. Na mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
Hatujui kesho yetu, hatujui hata baadaye, yote sio kwa uwezo wetu. Wewe umepewa mdomo, wenzako wala haongei. Wewe umepewa kizazi, mwenzako hana. Wewe umepewa
Lecturer, tatizo ni nini?
Glory, sipo sawa kiafya, sipo sawa kabisa. Nahisi kama kifua kimenibana. Hali yangu imenirudia tena, imenirudia kwa kasi. Nahisi baridi mwili mzima.
Sasa lecturer, basi twende hivi au nikusaidieje?
Nisikilize, hakikisha unamtafuta mtu ambaye unamuweza, mfanye fya, alafu niletee kwenye chumba changu cha siri. Lakini hakikisha haonekani na mtu yoyote, mpitishe njia zozote, asionekane na mtu yoyote. Sawa sawa,
Basi sawa, nakuletea huyo mtu sasa hivi.
fanya hivyo. Aya.
Guys, nasikia Sahil amepona.
Amepona ndio. Unajua mwanzo ni kweli nilikuwa nahisi kama vile ni matatizo ya kisayansi hivi, lakini katika matatizo hayo ya kisayansi kuna Mswahili naye katia mkono wake, ndio maana uliona yuko vile, ila uwezi amini, ameondoka na babu yake kufunga safari kwenda kijijini, amerudi yuko vile, yani ni mzima kabisa.
Ah, dunia dawa, ulimwengu shujaa.
Na aliyemloga sasa kamloga nusu nusu, maana akiwa mtaani ndo chizi, ila akiwa darasani bonge la genius. Yaani kama mwenyewe anavyosema.
Yes. Nakuomba mara moja. Ndio mjifunze, uchawi upo.
Wewe unadhani ndio sasa hivi tutakuta sote?
Lecturer Kipombogo anakuita. Wapi? Nifate.
Ah, sawa twende.
Nyie. Ina maana Nora ana urafiki na Glory. Ameamua kabisa awe pamoja na wale.
Huo rafiki sijawahi kuona kabla, labda umeanza leo tu.
Inawezekana.
Glory, mbona sielewi? Umeniambia naitwa na lecturer Kipombogo ofisini kwake. Hapa ni wapi?
Halo lecturer.
Yes, hello.
Ile kazi yako tayari nimeshaikamilisha.
Safi.
Na hivi sasa tunavyoongea nipo kwenye hiki chumba chako cha siri.
Shukrani sana. Mwache hapo nakuja.
Sawa.
Sawa sawa.
Yes, hello lecturer.
Nisikilize kwa makini sana Glory. Nimeshakunywa damu yake na sasa nipo salama. Na huyo muda si mrefu hapo ataamka. Na kwa ile sindano uliyomchoma akiamka hatojua chochote. Ila na yeye ataanza kuwa na matatizo kama haya ya kwangu, kwa maana itakuwa nimemwambukiza. Kwa kuwa yeye hajapata antibiotic kama niliyoipata mimi, kwa hiyo atakufa tu. Hivyo na wewe jihadhari, usiwe karibu naye, maana pindi atakapohitaji damu atamng'ata yoyote aliyekuwa karibu yake. Kwa hiyo usiwe karibu naye, kaa mbali.
Sawa lecturer, nimekuelewa.
Zingatia hilo.
Sawa.
Kuna hiki kitabu mimi nipo nacho siku zote na kuna hii ramani.
Ah,
Na niliambiwa wewe ni msoma ramani mzuri. Ningeomba unielekeze kidogo.
kwanza hii ramani inaonyesha kwamba haya ni maeneo ambayo yamechorwa hapa, na haya maeneo yako nje na haya mazingira ambayo sisi tunaishi, yaani hayapo hapa karibu. Lakini kwenye hii ramani naona kuna milima, kuna mito hapa, kuna mabonde, kuna maporomoko, kuna misitu, kuna bahari pia naiona, ila kuna alama za siri ndani yake. Inaonyesha kwenye haya maeneo ambayo yamechorwa humu kuna vitu vimefichwa ndani yake.
Okay.
Kwenye hayo maeneo, yani kwenye huu msitu kuna kitu kimefichwa. Lakini pia inaonekana kila kitu kimoja utakapokipata kina uwezo wa kukuelekeza kitu kingine kilipofichwa. Ya, inaonyesha hivyo pia.
Ah, okay. Sasa nishaanza kukuelewa. Kumbe kila mchoro ulioko hapa una maana yake, ambapo yamefichwa katika mchoro na sio maneno.
Ya.
Sawa. Umesema haya maeneo ni yapo mbalimbali, maanake sio hapa. Sasa sijajua itakuwa ni wapi.
Yaani inavyoonyesha ni maeneo tofauti tofauti, sio eneo moja. Ya kwamba ni katika sehemu ambazo hivi vitu vimefichwa, lakini vikaletwa kwenye eneo moja. Kwa hiyo utakuta labda hili, kwa mfano hili hapa eneo linaweza likawa liko pwani, sawa, alafu hili likawa lipo kanda ya kaskazini, alafu hili likawa liko kusini, lakini lote limewekwa kwenye eneo moja. Kwa hiyo kitakachofanya tujue kwamba huku upande wa kusini ni eneo gani ni kujua mto huu ni mto gani uliopita hapa. Maana yake hili eneo lipo upande wa huu mto ambao ndio upo, sawa. Au huu mlima ni mlima gani ambao uko hivi. Tukishaufahamu huo mlima ni mlima gani, tutajua kwamba itakuwa hili eneo ni upande upi, sawa. Kama tukiona huu ni Kilimanjaro, maana yake hii ni kanda ya kaskazini, inabidi twende huku Kilimanjaro. Yeah.
At least nimepata mawili matatu. Nashukuru sana sana.
Shukrani.
Okay.
Haya, asante.
Wewe vipi? Samahani, najisikia vibaya.
Habari ya wakati huu wapenzi na wafuatiliaji wote wa kazi zetu, tukimaanisha tamthilia yetu pendwa kabisa ya Lamination na tamthilia yetu nyingine mpya ya Mwendo Kasi. Naomba niwape taarifa kwamba tuna chaneli yetu mpya huko YouTube inayoitwa Mahili Media. Tunawaomba wapenzi na mashabiki wote twende tukaisubscribe chaneli hiyo, kwa sababu hivi punde tamthilia yetu mpya ya Mwendo Kasi itaendelea kubaki kwenye chaneli hii ya Sahil Mahili, lakini ile tamthilia yetu ya Lamination itaruka kwenye chaneli yetu hiyo mpya inayoitwa Mahili Media. Na tunafanya hivyo ili kuondoa msongamano, kwa sababu zinaporuka tamthilia mbili kwenye chaneli moja, kuna wakati kunatokea kucheleweshwa kwa episodi ili kupisha tamthilia nyingine episodi yake iruke. Sasa kuondoa hilo na kutambua kwamba watu wana kiu ya tamthilia zote mbili, kuna watu wana kiu ya Mwendo Kasi na kuna watu wana kiu ya Lamination na kuna watu wana kiu ya zote, basi moja tutaenda kuiachia kwenye chaneli yetu mpya inayoitwa Mahili Media. Ni kama Dula umemuita Abdalla tu, yani baada ya Sahil Mahili una search Mahili Media, una subscribe pale, unaenda kuifuatilia Lamination. Hivi punde itakuwa inaruka kupitia chaneli hiyo. Kwa tunaomba mkaisubscribe kwa wingi, na tutakuwa tunaweka link tunaipost kwenye chaneli yetu hii hiyo, chaneli mpya, ili tuweze kuifahamu na wote tukaifuatilie huko. Thank you. Lamination tunayo, Mwendo Kasi tunayo, hakuna kupoa hapo. I love you my fans.
Fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri tujaradie na lamination la lamination la lamination